Shetani anajua kwamba ukiendelea kuwa chini ya uwepo wa Mungu kuna namna fulani ambayo hawezi kukutumikisha, kuna namna fulani ambayo unakuwa mbali sana naye. Anachofanya ni kwamba ili kwamba akutumikishe kabisa, atajitahidi kwanza akutoe kwenye uwepo wa Mungu. Na ni kitu kilichopo wazi kwa Adamu na Hawa. Walipokuwa bado wapo katika uwepo wa Mungu, katika hali ya kumsikiliza Mungu, kwa katika uwepo wa Mungu ni kumsikiliza Mungu, kumtii Mungu, kutembelea mapenzi ya Mungu. Adamu na Hawa mwanzoni walipokuwa wakimsikiliza Mungu sana, shetani asingeweza kuwatumikisha. Alichofanya kwanza ni kuweza kujitahidi kadri aweza awatoe kwenye uwepo wa Mungu. Na alipowatoa kwenye uwepo wa Mungu, moja kwa moja alikwenda kuwatumikisha kadri atakavyo. Ilikuwa kama keti, kama remote control, alikuwa akiwaendesha kwa sababu ameshawatoa kwenye uwepo wa Mungu. Na hivyo hivyo hiyo mbinu hadi leo anaendelea kuifanya shetani, ili kwamba akutumikishe kadiri atakavyo, hata kutoa kwenye uwepo wa Mungu. Na kitu hicho alikifanya hata kwa Kaini na Abili. Katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 hadi 8, Kaini alipoona kwamba sadaka yake Mungu hakuikubali na akawa anasemezana na Mungu, Mungu akawa anasemezana na Kaini, anamwambia kwamba ukitenda vema hutopata kibali. Kaini hapana, hakufurahiwa na hayo mazungumzo. Alichofanya shetani kwa kumwingia Kaini, alimwambia Abili, tuende uwandani. Na walipokwenda uwandani, hatimaye Kaini alikwenda kumuua Abili. Kwa nini Kaini asimuue Abili pale pale? Asingeweza kumuua pale kwa sababu walikuwa wakizungumza na Mungu. Mungu alikuwa akisema naye. Lakini shetani alifanikisha mbinu ya Kaini kumtoa Abili pale waende uwandani, kwa sababu wakatoka kwenye uwepo wakawa wameenda nje ya uwepo. Hatimaye kilichomkuta Abili ni mauti. Akafanikisha mbinu ile ile kama alivyotoa Adamu na Hawa kwenye uwepo wa Mungu ili kwamba watumikishe. Alikadhalika alimtoa Kaini kwenye uwepo wa Mungu aende uwandani ili kwamba amtumikishe kumuoa ndugu yake Abili. Ndugu zangu wengi au Wakristo wenzangu wengi, wapendwa wengi sana, wanakwenda kuingia katika hali ya dhambi kila siku kwa sababu shetani anawatoa kwenye uwepo wa Mungu. Kuna vitu vingi sana ndugu yangu vinaweza vikakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ukiangalia Adamu na Hawa, silaha ya kwanza aliyoitumia shetani aliitumia katika hali ya mazungumzo. Wakorintho wa kwanza 15:33 tunasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna mazungumzo fulani ambayo ukiingia ndani yake ukiwa unayazungumza zungumza mara kwa mara, unaweza ukatoka kwenye uwepo wa Mungu. Fahamu kwamba imani huja kwa kusikia. Kile kitu unachokisikia sana, kile kitu ambacho unakisikia mara kwa mara, unajengeka ndani yake. Hivyo chunga sana, chunguza ni mambo yapi unayasikilizaga sana, kwa sababu mambo hayo yanaweza yakawa kama silaha ya shetani kukutoa kwenye uwepo wa Mungu ili kwamba akutumie kadri atakavyo. Lakini pia shetani mbinu nyingine kuwatoa watu wa Mungu katika uwepo wake, uwepo wa Mungu, kuwapeleka katika uwepo wa shetani ili kwamba watumie, ni watu wa karibu na sisi. Adamu na Hawa, aliyetumika ni Hawa wa karibu. Angalia sana watu wa karibu na wewe. Kaini na Abili, Kaini ni wa karibu na Abili. Watu wa karibu na wewe wanaweza kuwa pia chachu ambayo shetani anaweza kuwatumia kama silaha ya wewe kutoka katika uwepo wa Mungu. Umezungukwa na watu wa namna gani? Je, wanakufanya uendelee kuwa kwenye uwepo wa Mungu au wanakuwa na vishawishi vya kukutoa kwenye uwepo wa Mungu? Hivyo Bwana Yesu akubariki sana. Nimependa siku ya leo tuweze kuongelea kuwa katika uwepo wa Mungu. Kuwa katika kwenye uwepo wa Mungu kuna faida nyingi sana. Lakini ukitoka kwenye uwepo wa Mungu, shetani hatakwenda kukutumikisha. Asante na shukuru. Mimi naitwa Mjenzi Ally, na kila wiki tunafundisha masomo mawili. Hivyo ili usipitwe na mafundisho yetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Asante na shukuru.